Leo nitazungumza saa hizi za jioni, tutachukua tu dakika kidogo kwa sababu tutaendelea kesho. Na nitamsihi yule mtu ambaye atanisaidia kusoma kwa Kiswahili na ule wa Kifaransa. Tutatumia hizo lugha mbili kama vile asubuhi. Tutasoma Zaburi ya 133 au 133. Zaburi ya 133. Mtu mmoja kwa vijana wa vulana au wasichana asome, jeune garçon, jeune fille asome Zaburi hiyo. Na kitabu mnaweza tumia au msome kama mko na simu ziko na Zaburi ya 133 anzia kwa mstari wa kwanza. Ni Kifaransa? Soma kwa Kifaransa, mwingine ajitayarishe asome kwa Kiswahili. Unaweza tumia mikrofoni.
Amen, amen. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi, yani Psalm 133, 133, 1 mpaka ngapi? Mpaka tatu yake. Cantique des degrés de David, voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble, de demeurer ensemble, merci. D. C'est comme l'huile précieuse qui répandit sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend sur les bords de ses vêtements. 3. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Amen.
Amen. Ule wa Kiswahili anaweza tusaidia mara moja asome.
Tunasoma Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Fasi zingine hatutasoma, lakini mtaandika. Naweza mkaandika kitabu cha Waibrania sura yake ya 12 mstari wa 14. Waibrania 12 mstari wa 14. Na mtasoma tena Matendo ya Mitume sura yake ya pili na mstari wa 41. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41. Tutazungumza, nilisema kwamba ni muda kidogo ambao tutazungumza kuhusu kukaa kwa amani. Mwandishi wa Zaburi anasema, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni ya kupendeza sana kama vile mafuta ya samani yaliyotiwa kwenye kichwa cha kuhani mkuu wa wana wa Israeli Aroni, na mafuta hayo yalishuka ndevu za Aroni na yakashuka kwenye mavazi yake.
Pia ni kama vile umande ushukavyo kwenye milima ya Hermon, yanashuka tena kwenye milima mifupi hadi kwa mabonde ya Israeli. Mwandishi anasema mambo makubwa tena ya ajabu. Ni vema watu wakae kwa umoja. Kama watu wanakaa kwa umoja, itakuwa kama vile yale mafuta. Kwa nini wamesema mafuta yamewekwa kwa kichwa cha kuhani? Mnajua katika Israeli kulikuwa watu watatu wakubwa kwa taifa la Israeli. Mtu mkubwa alikuwa mfalme, mtu mwingine mkubwa alikuwa kuhani, mtu mwingine mkubwa alikuwa nabii. Si ndio hivyo? Le roi, le prophète na prêtre. Hao watu watatu walikuwa watu wakubwa sana, na kuhani alikuwa mtu mkubwa zaidi ya gisi mnavyozani leo. Na wakasema mafuta hayo yamewekwa kwa kichwa. Kichwa ni nini? Ni viongozi. Amani ya nchi, amani ya kanisa, amani ya kuishi na watu inaanzia kwa viongozi, kwa kichwa. Kama viongozi wa makanisa hawaishi kwa amani na viongozi wengine wa makanisa, kazi itaharibika, kanisa itaharibika, nchi itaharibika. Ikiwa Kongo tumekumbwa na migogoro na misukosuko na vita na uwaji depuis 1964 jusqu'à présent, tungali tunasibire makonsekansi na makonsekansi ya kukosa uongozi mzuri. Hata kama unaweza ulikuwa na kazi ya mzuri inaisha, hata vile ulikuwa na kazi mzuri, lakini ulikuwa ukitumika kwenye mstari wa viongozi wabaya. Juu kila kitu kinaanzia juu. Viongozi wa makanisa wakiharibika na Wakristo wanaharibika. Mnajua samaki akioza anaanzia wapi? Kwa kichwa. Samaki anaanzia kwa kichwa. Samaki akioza, kichwa ikioza, na samaki yote na mwili inaoza. Ndiyo sababu tunasema jioni ya leo tunawasihi viongozi, viongozi wa serikali, viongozi wa makanisa waishi kwa umoja bila kubaguana. Asubuhi tuliongea sana juu ya ubaguzi wa makabila, rangi na eneo na nini. Unakuta watu, kuna watu walifika hapa wako miaka 5 au 10. Wa kabila la Kinyamulenge hawajafika hapa. Kuna Mfurero hapa au Mushi hajafika kwenye Wanyamulenge wanaombea hapo chini. Alafu sisi sote tunakimbilia mbingu. Mbingu ambayo tutaienda ni mbingu ambayo haina ubaguzi. Ni mbingu ambayo haina Mfurero, haina Mushi, haina Mnyamulenge, haina Mbembe, haina Afrika Kusini wala Mzungu. Ni mbingu ya Mungu ambayo kutaingia watu ambao walikuwa na umoja na wana masikilizano. Kwenye kuko mafarakano hakuna mbingu. Amen. Kama mnafarakana hakuna mbingu. Hakuna mbingu. Tuwe na umoja. Aliongeza neno akasema, mafuta hayo hayakubakia kichwani, bali yalishuka kwenye ndevu. Ndevu ni wapi? Ni viongozi wengine wa kufuata, mashemasi wa kanisa, diakoni, protocol, wanaoita ingine jina sijue, wale wanaongoza madepartema, wale ndo ndevu. Kama wale hawasikilizani, kazi ya Mungu inaharibika. Utakuta mmoja anaelekea huku, mwingine anaelekea huku. Watu wanakuwa washemasi katika kanisa moja, lakini hawasikilizani. Mmoja akienda huku, mwingine anapita hapa. Wakisema tupite hapa, wengine wanapita hapa. Na hiyo ndiyo shida imeikumba na imeiharibu Kongo yetu. Kongo haikuharibiwa tu na wapolitisia na wachungaji wa makanisa, kukiwemo maaskofu, nao wanahusika. Hiyo ni kweli, parce que je suis congolais, ni mzaliwa wa Kongo, ninajua bien historia yote ya Kongo depuis des années des années. Hakuna kitu mtu anaweza nifiche.
Juu ninajua koma histoire ya hii pays ilianzaka na gisi inafika leo. Maanake Wakristo walikuwa wadhaifu, hawawezi kudefendre probleme yenyewe inaweza jitokeza. Wanaacha vitu vinakufa, kila mtu anasema acha tuangalie gisi vitakuwa. Na siku moja tutaulizwa. Mungu atakuuliza, qu'est-ce que tu as fait? Ulifanya nini wakati shida fulani ilijitokeza? Kama haukukuwa na nguvu ya kusimamisha kile kitu kilikuwa kinakuwa, lakini ulikuwa na mdomo wa kusema. Kuko Wakristo na viongozi waliona Mkristo wake anakufa na hakusema neno, na alikuwa na uwezo wa kusema, hata kama hangekuwa na uwezo wa kuzuia, lakini angekuwa na uwezo wa kusema. Wale watu wa kufuata viongozi inabidi nao waungane na wasikilizane. Kama hawasikilizane, kanisa inaharibika, nchi inaharibika. Mnajua kama bapresida wakiharibika, si badepute nao wanaharibika, ba ministre wanaharibika, bakiharibika, ba gouverneur wanaharibika, ba gouverneur bakiharibika, les commissaires des zones ba materitoire wanaharibika, bakiharibika ba masite wanaharibika, binakufa. Kufika mwaveni binamaliza. Kuko wakati nilifika hapa tulienda kusalongo. Nikaangalia uchafu yenyewe tulikuwa tunafyagia. Je pense que ni uchafu ya wakati ya Mobutu. Ile uchafu uliona ni ya sasa. Ile masashe yenyewe mliiletaka mkitoka Rurambo au Kaololo sijui. Ya zamani. Je, hao viongozi wa maaveni akawa wanaona kama kuko uchafu? Kama mtu hajifunze, hauwezi tembea kwa nchi ukifika Nairobi ukiona wengine wanafyagia na wewe unafyagia. Si vitu yote ni kujifunza. Tuko na shida kubwa, lakini cha muhimu tuishi kwa umoja, tukiwa pamoja. Watu wa Kamanyola niwaambie, hamuko mnatoka Kamanyola. Nyi wote muko Kamanyola na mtaishi Kamanyola. Mpende msipopenda, mpendane msipopendana, mnaishi kwa nchi moja, kwa mwingine moja, mnalima fasi moja, mtoni moja, masomo ni moja, makanisa moja. Sasa kama mpendane itakuwa ni lazima tunasurutishwa, tunalazimishwa tupendane na tuishi kwa amani. Haikurudilia tu kwa mandevu. Wanasema mafuta hayo yameshuka hata kwa nguo, yakafika hata chini zaidi kabisa. Ni kusema sio viongozi tu, hata wewe Mkristo inakuhusu, hata wewe Mkristo inakuangalia. Hiyo nawe na wewe ni kazi yako kumpenda Mkristo jirani yako, kuwa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kwa umoja. Mwandishi wa Ibrania anasema tuishi kwa amani na watu wote. Hakusema tuishi kwa amani na wazungu, hakusema tuishi kwa amani na washi na babushi au Bafurero. Alisema tuishi kwa amani na watu wote na tuwe na bidii. Sio kusema, c'est-à-dire kuishi na watu kwa amani inaomba sacrifice, inaomba ujisacrifice. Jua anasema uwe na bidii, c'est-à-dire ni vigumu. Maana yake vyepesi ni kuto kuishi kwa amani. Donc kama kuishi kwa amani inatuomba kitu, ni lazima ile sacrifice tuitoe, lakini tuishi kwa amani. Amen. Haleluya. Viongozi wa makanisa waishi kwa amani, mashemasi waishi kwa amani, Wakristo tuishi kwa amani, viongozi wa serikali waishi kwa amani, na watu wa chini tuishi kwa amani. Utasoma kitabu cha Actes des Apôtres, Matendo ya Mitume, ile sura yake ya pili mstari wa 41 kushuka hapo. Wanasema gisi mitume walikuwa pamoja na kuchangia chakula. Niliambia wenzetu tulikuwa hapa kwa ofisi, tulikuwa tunakula hapa pastori wote tulikuwa pamoja. Hawa Wote karibu mami ya ngapi hivyo walichangia hapa, na ile imetusumbua na imetuomba kitu cha imetuomba sacrifice kubwa tupate chakula ya kupatia watu mamia, lakini ile kuchangia pamoja inaleta ushirika. Mtu mwenyewe hamchangia, hamwezi zungumza na hamwezi ongea, msikilizane. Lakini ningekuwa na uwezo, hatungechangia leo tu, tungechangia kesho mpaka ili semeni mnaweza mkapata resultat yenyewe itatoka. Juu kuko mtu mwenyewe alitoka Kahororo, iko miaka 3 hapa, miaka 2, ndiyo mara yake ya kwanza leo kuchangia na mzaliwa wa hapa. Ile nasema ni kweli. Yes. Kama watu hawachangie itakuwa mitume wa kufanya kazi nyingine kubwa, ijapokuwa walihubiri Injili na kwa uponya wagonjwa na vipofu, lakini waliporudi walikuwa tu na kazi ya kuchangia, kuchangia bugali tu, bugali na nyama. Watu wakiona gisi wanavyochangia, watu wanamtukuza Mungu. Wakiona ile ushirika, wakiona gisi watu wanachangia na wanacheka na wanaongea vizuri, na watu wanamtukuza Mungu. Mungu hatuombi vitu ambavyo hatuwezi vipata. Anatuomba kuanzia kwa vitu vidogo vidogo tu, kuchangia bugali ya mihogo ure. Mnajua kama ure ndio bugali yenyewe iko bei rahisi. Lakini unakuta mtu anashindwa kusonga ure achangie na wengine. Bugali ya muhogo mburure. Ndio wanaita mkifrere. Ubundu wa mburu. Unayabirwe kuleta bundu utugo bundu uhagamala abana babiri bashatu bana batanu mubwatale haguma n'ebishimbo mweshi muri haguma. Hiyo ni ajabu. Ubundu wa mburu na sombe unakuyabiri unayabiro kuburiya n'abandi bantu. Chenge chenge nose irushe chenge na alala. Chenge na alala. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu. Mungu hatuombe kabisa vitu vya ambavyo ni vya thamani sana. Mungu anatuomba vitu kidogo. Tuchangie tu bugali. Hii bugali ya mihogo. Kesho yake tutachangia kitu kingine. Kesho yake mwenye iko na mavazi mbili atampa yule hana mavazi. Asubuhi tulizungumza kuhusu kwa kuishi maisha ya kupendana. Kuona Mkristo mwenye angara anakosa nguo ya kuvaa na kuna Mkristo mwingine anavaa ya zaidi. Yohana alisema wakati alianza kuhubiri Injili, alisema tu mambo mawili. Aliwaambia watu kutubu na kutubu. Kisha kutubu, alisema kitendo cha pili, kila mtu aliye na nguo zaidi ya moja ampe mwingine. Lakini utakuta hapa kuna yule mtu angara anapiga nini hapa kwa pantalo. Sikumbuke wanaita ye. Mu 2025 Mkristo mmoja anakosa pantalo, anaweka nini ingine kama pantalo inatoboka. Mtu anakosa kiatu ya kuvaa na watu wanavaa viatu we tena wana ile ya kuenda naye kushamba, una ingine ya kuingia nayo siku ya pili na siku ya tatu. Mungu atuombe vitu vikubwa. Mungu anaomba tuwe na roho, tuache kuwa na roho ngumu, tuwe watu rahisi sempre, tuchangie na tuishi kwa umoja. Nilikuwa nasema kuchangia tu bugali, itatoka kwa ile hatua ya kuchangia bugali, tuanze changia hata na ingine. Si mnajua wakati ya zamani bababu yetu na baba zetu hata na sisi tulikuwa tunagawia watu wengine ng'ombe na kondoo na kuku na mbuzi. Zile ilikuwa kitendo kizuri. Kwa nini leo hatuwezi anzia kwa ile vitu kidogo na tunaendelea? Na cha ajabu sana utakuta sio kusema Wafulero wanachukia Wanyamulenge tu kwa sababu sheria ya Yesu inasema tupendane, lakini ile upendo itaanzia kwa watu wa karibu. Mpende kwanza jirani yako kama nafsi yako. Kama mtu hawapendi Wanyamulenge atapendaje Wafulero? Kwa kweli nimba uri Umunyamulenge udakunda Abanyamulenge, Abanyamulenge ntacyo bakubwiye, bapfa ntibigire icyo bikubwira, urya ntubahe, utitaye ku bibazo bafite, uzokunda Umufurero gute? Uzogera kuri urwo rwego kuwuhe mwaka utarabanza gukunda Abanyamulenge bene wanyu, utazikunda Abafurero bene wiwe, Abanyindu bene wiwe, Abashi bene wiwe, mangoki ukagenda ikunda Abanyamulenge kandi uri Banyarwanda kandi uri Barundi. Ce n'est pas facile. Mais upendo ni kujianzia hapo. Si mnajua siku za mwisho Paulo anasema kwa Timotheo sura ya 3, anasema ni siku za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wao na watawachukia wenzao. Abantu bazoba biyanga badakunda n'ababo. Muzi kudakunda ababo, umuntu azoza yanga abana biwe. None nimba umuntu yaraciriye ku bana batatu yari kugira 10, ubwo wakunda abana biwe? None uzomuha abawe ngo abapange iyo yaranze abiwe, undi akagira babiri, undi akagira umwe, nta ndwara yabaye, nta kintu cyabaye, uwo nguwo. Ariko wowe ukaza wiruka ngo mfite abana 11, ngo wamupangira babiri wa ngo ese yarutwanyugira. None umuntu yanze abiwe nawe kuraza ngo akunde abana. Yo haiwezekani. Penda wewe, ujipende, upende watoto wako, penda familia yako, toke kwa familia yako, penda kabila lako, toka kwa kabila lako, wapende wa jirani, toka kwa jirani. Kuwapenda adui ni somo ingine ambayo hatuwezi fundisha leo kama nyinyi. Ile chapitre hatujaifikia. Hatujafikia kwa chapitre ya kupenda adui, kwa sababu hatujapendana sisi kwa sisi. Utaenda penda adui, ile ni chapitre kubwa kubwa sana. Acha niwapatie katemwanyaje kidogo tu, tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tungali sote pamoja. Tunaweza vumilia kale ka témoignage. Dakika 5 tu tunakomesha somo letu. Depuis 2012 mimi nilikuwa naishi Kigali. Nikasikia mwito kutoka kwa Mungu ananituma kwenda kuhubiri Fizi. Na Fizi kulikuwa tu Babembe na Bafulero. Nilihubiri huko miaka 7. Depuis 2012 2018. Sikufika hata kwetu Milimani. Nilikula nao, nikalala nao, nikachangia nao, nikavaa nao. Lakini ilinipendeza sana. Kama kuko kitu chenye kilipendeza maisha ni kuona wakati moja mimi Rwakabuba mtoto wa Minembwe nililala katikati ya Babembe wawili. Mmoja analala hapa, mwingine hapa, ninaingia katikati tunajifunika. Ndiyo kitu ya kwanza ilinifurahisha. Kwa sababu ile kitu sio rahisi kwa kabila letu. Je, mnaelewa? Hiyo kitu sio rahisi. Lakini Ukristo ni nini? Ni juu ya mipaka. Miaka 7 yote nilikuwa kwa Babembe. Kuko watu hapa wanajua wa Pastor Msafiri. Silikuwa napita hapa. Kwa napita hapa, sikufundisha, sikuhubiri Uvira, sikuenda Bukavu, sikuenda Kigali, sikuenda Nairobi. Nilikuwa tunaenda Fizi huko. Ninachangia nao souffrance. Tulianza kwa kuhubiri, kufika huko tukakuta kazi ya Mungu ni kubwa.
Tukakuta watu hawana mavazi. Tukaanza tena kazi ya kuvika watu. Wajane 216 tuliwavika ile miaka yote. Na hakuna kitu ambayo inaniletea furaha kuona mbembe mmoja mwanamke mjane anavaa nguo ambayo nimemuuzia. Kama vile bibi yangu naye anapendezwa akivaa nguo ya pie, na mbembe moya apendeze juu anavaa nguo yenye tumempatia. Ndio Ukristo. Miaka 7 wajane 216 wamevaa kwa miaka hiyo yote. Kuna watoto 12 tulifundisha, tulipia Minerva, na wamoja walishamaliza masomo ya sekondari, niko na raporo yao. Wanamaliza masomo wanaanza olewa na kuoa, na ile inanifurahisha sababu mtoto mmoja wa Kibembe anamaliza masomo na mimi mkono wangu nao uko pale na mchango wangu. Ninajua siku moja mbinguni Mungu atanilipa. Sitegemee malipo kwa kila mtu, lakini najua siku moja tutafika mbinguni na kila mtu atapana raporo ya kazi ambayo amefanya. Haleluya. Watu wawili mapasteri tuliwajengea nyumba za kuishi. Si kusema tulikuwa na uwezo, lakini tulienda tunafanya michango kidogo kidogo. Tukawajengea nyumba mbili za manjanja na mabrike kwiti ya katre shamba. Hata sasa wako kwa nyumba zile. Nyumba moja iko Fizi kwa mchungaji Reverend Dieudonné Mlole wa 5e Selpa. Ile nyumba kama wasepa mnafika Fizi, ile nyumba ni sisi tumejenga. Nyumba ya mchungaji Alwinde wa Kananda wa Suletanda wa Methodiste wa zamani sana, tumejenga nyumba yake. Hata leo anakuwa hapa Uvira, lakini ile nyumba iko na inawasaidia watu na jamaa. Haleluya. Nilifika fasi wanaita, nilikuwa naenda Mukela, kafika fasi wanaita Kichula. Nikamkuta pastere aligonjwa macho akawa kipofu. Ilikuwa 2014, 2015. Nikamtosha Kichula, nikambeba Rwanda, nikaenda kumtunza macho kuko hospitali kubwa wanaita Kabgayi. Kabgayi ni mwanzo Mungu. Nikambeba mbebe wa huko Kichula, akatunziwa mwezi mzima, alikuwa anapanga kwangu, nikamsindikiza nikamrudisha, na anarudia kwake na maisha inaendelea. Najua siku moja mbele ya Mungu tutakutanana naye. Kama hatukutanane hapa duniani, mbinguni tutakuwa wote. Kwa sababu Mungu sio wa kabila moja. Mungu ni Mungu wa makabila yote. Mungu anapenda tushirikiane. Mungu anapenda tushirikiane, tupendane, tuishi kwa amani. Na hii ni exercise ambayo tunaweza fanya siku kwa siku, siku kwa siku. Maana kusema mimi Wafulero siwasikie, kameme Wanyamulenge wana exagere. Waache makondishe yao, lakini kujaribu kuimite vile vyao wenyewe havikuwa vinakusaidia mu maisha. Lakini ukishirikiana nao vitaenda vinakuwa. Utaenda unaacha mmoja wa kwenu na uige vile vya wengine. Unajua shida mko nayo. Kila watu wanasikia vyao ni vizuri sana kushinda vya wengine. Ni jua hamjatembea. Utakutana na makalcha na makiltire za mingi duniani. Ziko tofauti sana. Hautaongeza kusema ile yako ni mzuri. Unajua sisi tulikuwa tukijivunia sema hatukulake ndagala, mayai, nguruwe, mkondo. Hiyo tunajivunia. Mais pour le moment, unajua watoto wetu wanakula nini? Unajua wenyewe wanakulaga huko kwenye wako. Si ni kushangaa. Makiltire zinageukaka kama mtu anatembea, na ilifo ujiadapte ku vitu vya watu wengine. Usisumbuke sana eti sisi wewe na utaishi tu mwinchi yako, nafasi yako. Mbona watu wanatoka Kahororo tunakuya huko? Eske kuko projet au siku moja ndoto zilikuambia kama unaweza toka Rurambo ukuje kuishi Kamanyola?
Ukaza kutura mkamani. Hage zatu kwasi. So unajua bababu yetu walianza kuishi hapa plene wakakimbia malaria. Hapa watu mnaona bababu zao, hapana bababa zetu, bababu zao walikuwa hapa hapa. Si walikimbia malaria, lakini leo dawa zilionekana, tutaishi Kamanyola. Hey, kwa leo tutaishi Kamanyola na hatutakufa. Hey, walikuwa hawakulima, leo tutalima. Kama dawa ya malaria ni nini? Ni chakula ya tutaikula. Na sisi tuishi Kamanyola. Tutaishi Kamanyola kama watu wa Kamanyola. Hatutaishi Kamanyola kama watu wa Rurambo. Tutaishi Kamanyola kome watu wa Kamanyola. Kama sambaza ndo dawa ya malaria tuzimeze nzima. Tuzimeze. Si ndio? Ya, sina mengi zaidi siku ya leo, ila nilikuwa napenda tuchangie neno la Mungu la kuishi pamoja kwa umoja. Mjiforce sana kuishi kwa umoja. Mwache ubaguzi wa ndugu. Mbingu ni mbingu ya Mungu na watu wote aliowaumba. Hakuna mbingu ya Babembe, hakuna mbingu ya Wafulero, hakuna mbingu ya Wanyamulenge, hakuna mbingu ya Baluba au Wakatange na wengine. Mbingu ni mbingu ya watu wote. Na tutaanza kuishi maisha ya mbingu tukiwa hapa duniani, tukianza kuishi kwa umoja. Hamuone hii mkutano inakuwa na sura nzuri? Muangalia hata nyinyi wachungaji. Hamuone inapendeza kweli? Kuko mama alituambia.